Baba nakuhitaji, shika mkono Yesu. Baba nakuhitaji, uko wapi Yesu? Shika mkono wangu. Haleluya, oh haleluya, Baba uhimidiwe. Ehe. Nasema haleluya, naimba haleluya, Yesu wangu. Eh. Oh Yesu, eh. Yesu wangu, oh, oh. Yeah. Mimi mtumishi wako nitakusifu Bwana yo yo oh, yo. Baba nakuhitaji, shika mkono Yesu. Baba nakuhitaji, uko wapi Yesu? Shika mkono wangu. Haleluya, oh haleluya, Baba uhimidiwe. Ehe. Nasema haleluya, naimba haleluya, Yesu wangu. Eh. Oh Yesu, eh. Yesu wangu, oh, oh. Yeah. Mimi mtumishi wako nitakusifu Bwana yo yo oh, yo.
Wapendwa, jina la Yesu libarikiwe. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Naomba nikusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki kwa kuwepo tena nyumbani mwa Bwana kwa jioni ya leo, ili tuendelee kutiana moyo na kuhimizana katika safari njema na nzuri ya kwenda mbinguni. Na kabla sijaenda kuleta ujumbe huu, nikupongeze wewe ambaye upo kwa jioni hii ya leo. Na mimi pia namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuwepo hapa tena kwa wakati huu. Jana nikatoa tafsiri nyingi kuhusu uamsho, na tulisoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Nabii Habakuki. Tukagundua kwamba Habakuki alifanya huduma wakati kanisa limeporomoka sana kiroho. Kanisa limeshuka sana kiroho. Ndio kipindi huyu Habakuki ameinuliwa na Bwana afanye kazi. Habakuki anashangaa hali ya kiroho ilivyo mbaya. Habakuki anashangaa watu wa kiroho walivyopoteza mwelekeo. Akaanza kuomba. Anasema, "Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana, fufua kazi." Anataka uamsho, maana vitu ambavyo alitarajia kuviona kanisani sasa havioni tena. Habakuki anaona kugombana na hawa watu tutapelekana polisi bure. Yeye akaamua kwenda kusemelea mbele za Bwana. Uamsho ni ujio mpya wa mguso wa Mungu ndani ya maisha ya muamini. Mguso ule unatengeneza shauku, unatengeneza hamu, unatengeneza kiu ndani ya mtu aliyeokoka, kiu ya mambo ya kiroho. Yaani hiyo sentensi ni ya muhimu sana kwangu. Unajua leo tunalia ibada zinasuasua, watu hawana kiu ndani ya mambo ya kiroho. Hivi sasa hizi washirika wengi wenzetu hawapo hapa. Sio kwamba wako rufaa kupeleka chakula cha mgonjwa. Sio kwamba wako mkoani kupeleka chakula cha wagonjwa. Sio kwamba kuna msiba nyumba ya pili. Hapana. Wengi wao utashangaa saizi wako kusuka nywele twende kilioni. Nisuke twende kilioni. Sisi tuna ibada hapa, wao wanasuka twende kilioni. Tatizo huko ndani hakuna shauku ya mambo ya kiroho. Yesu alifundisha zamani akasema, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na mafarisayo hamtaurithi ufalme. Waandishi na mafarisayo, sisi haki yetu isipozidi. Walevi hawana tangazo saa 6 wanapofunga kilabu. Hawana tangazo kwamba kuna mtu anasema jamani, sasa tunafunga kilabu, zima muziki kidogo tusikilizane. Jamani, kesho anapika mama Mwiga na ni common. Wote saa 8 tuwe hapa. Wote saa 10 tuwe hapa. Hakuna tangazo hili. Lakini kesho saa 8, saa 9, saa 10 walevi, kwa sababu na wao wamejaa maroho yao Saa 9 wanaanza kusogea. Mama Mwafiramu, twende panani panani. Apengine mama Mwiga. Wanaanza kujisogeza. Ikifika saa 10 kiamu kimejaa. Huko ndani kuna shauku ya mambo ya kishetani. Lakini walokole mambo ya kiroho yamekufa kuliko maiti. Natumia maneno magumu ili ukasirike. Maana usipokasirika huwezi ukatoka hapa. Huwezi ukaondoka mahali hapo mbaya. Ibada nyingi za walokole zimechoka. Mambo mengi ya kiroho yana hali mbaya. Tatizo watu wetu hawana shauku, hawana mwamko, hawana hamasa, na anayetengeneza hamasa ni Roho Mtakatifu. Jamani, sawa? Mimi nilikuwa mchungaji wa mifugo, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Ukitaka kumnywesha ng'ombe maji, sio kazi kumfikisha mtoni, lakini lazima awe na shauku yeye kunywa. Huwezi kumfanya anywe. Mimi kama mchungaji, ili nikitaka ng'ombe wangu anywe maji, nilichokuwa nafanya ni kuwakimbiza mchaka mchaka jangwani, fimbo kali kali, pa, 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 pa. Wakikimbia wakikimbia, mwili wao unachemka. Ukisha chemka unatoa jasho, kisha toa jasho, maji yanapungua mwilini. Tayari ng'ombe wenzetu fahamu wao uko juu, wana uwezo wa kusensi maji yako wapi. Wakisha chemka miili yao, wanayatafuta maji yaliko wenyewe, wanasimamisha mikia, wanaanza kukimbilia, na mimi najua maji yako eneo fulani. Na mimi wiki hii wapendwa, najua siwezi kukulazimisha uamke. Kazi yangu itakupitisha jangwani. Ukishapata shauku, utamtafuta Roho mwenyewe. Ukimtafuta ataonekana. Hey. Ndio kazi nafanya hapa, nitengeneze jasho, mwili wako hiti. Ukisha hiti mwili wako, utamtafuta Roho yuko wapi. Ukishamtafuta, uzuri wa Roho anasema mimi wala siko mbali, na wapenda wanipendao na wanitafutao wataniona. Utakapokwenda kumtafuta atakutokea automatically, ibada zitakuwa nyeupe nyepesi, automatically mambo ya kiroho yatakuwa rahisi kwako. Jioni ya leo naomba tukaangalie makusudi ya uamsho ni nini. Lengo la uamsho ni nini? Kwa nini wiki hii tumeamua tuzungumze uamsho? Masomo yako mengi tungeweza kufundisha, jumbe ziko nyingi tungeweza kuhubiri, lakini kwa nini Roho Mtakatifu ametusukuma wiki hii tuwe na somo linaloitwa uamsho? Makusudi ya uamsho ni nini? Makusudi ya uamsho ni nini? Nataka kusemaje wapendwa? Yako makusudi ambayo yamenisukuma kwa Roho Mtakatifu nilete ujumbe huu. Makusudi hayo ya uamsho, mahali popote unapozungumza uamsho, kusudi lake kubwa tunasema makusudi ya uamsho ni kuhuishwa upya kwa huduma zetu. Yaani lengo la uamsho ni kuhuishwa. Kuhuishwa inaweza kuwa ni msamiati, ni kama kufufua, ni kama kuinua, ni kama kuleta, ni kama kutengeneza, ni kama kufanya tena au kufanywa upya kwa huduma zetu. Kitabu cha Warumi kinasemaje? Nisaidie kusoma mpendwa. Kuanzia 3 hadi 8. Hiyo nafikiri ndio tutafika haraka kwenye wazo. 12.
Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkambatane na lililo jema.
Amen. Mungu akubariki sana. Naomba tulia hapo sasa. Nimesema kusudi la uamsho ni kuhuishwa kwa huduma, kuhuishwa kwa vipawa, kuhuishwa kwa karama. Nataka kusemaje wapendwa?
Alipokuwa anatuokoa, hakuna mtu aliyemleta kanisani aje hapa kazi yake iwe kupasha moto viti. Hakuna. Yaani Yesu hajawahi kufanya biashara ya kumwokoa mtu halafu amlete kanisani aje hapa amkalishe halafu kazi yake iwe ni kupasha moto viti. Mwandishi wa kitabu cha Warumi yeye anajaribu kufafanua mojawapo ya kusudi la Yesu kutuleta hapa. Ukisoma kwa mwanzo analifananisha kanisa na mwili. Anasema kanisa ni sisi ni mwili katika Kristo na mwili una viungo vingi. Kwenye Warumi anasema kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali hapo kanisani. Sisi tulio wengi tuna karama zilizo mbalimbali. Kwa lugha nyepesi anataka kusema sisi tulio wengi tuna karama zilizo tofauti tofauti. Kila mmoja sasa anatakiwa akae kwa hiyo huduma yake, kwa hiyo karama. Nataka kusemaje? Kila mtu aliyeko hapa pendwa, una kitu ambacho Mungu alikuitia ila hujakijua. Yaani naomba ujue hukuitwa hapa uwe mshirika wa sigara wa kukaa na kusimama na kwenda nyumbani. Mungu alikuleta hapa, ana agenda na wewe hapa. Na ndio maana hakukupeleka mahali pengine, amekuleta hapa. Yaani hapa kulikuwa na nafasi wazi ambayo inatakiwa izibwe na mtu kama wewe. Lakini kwa nini haijazibwa? Ni kwa sababu wewe hujajitambua. Kuna kitu kiko ndani yako kimenyamaza, matokeo yake sasa lile pengo bado lina hang, liko hewani. Jamani, jina la Yesu lipewe sifa. Sasa tunaambiwaje? Kusudi la uamsho ni kufufua kilichopo ndani. Huyo Yesu alipokuwa ananiokoa mimi kule kwetu, mimi kwenye familia yetu tumezaliwa watano. Tuko watano. Wavulana tuko wanne, msichana yuko mmoja. Wakati tumezaliwa wanne, katika hiyo familia aliyepata neema ya kuokoka ni mimi. Yaani kuna kaka hapo anapiga nani? Kuna mwingine hapo hana habari, na mwingine hapo. Yaani wote hawana habari. Mimi nimepata neema na mdogo wangu wa mwisho, wawili ndio tumepata neema ya kuokoka. Nataka kusemaje? Yesu alipokuwa ananichomoa kwenye ile familia, uhitaji la wokovu, kila mwanadamu anahitaji kuokoka, lakini hakuna mtu anaweza akajiokoa mwenyewe. Na ndio maana Biblia anasema hakuna mtu aweza kuja kwangu asipofundishwa na Baba. Yaani hata angekuja kuhubiri malaika hapa, kama Roho Mtakatifu hajaleta ufunuo kwa anayehubiriwa, atatoka na dhambi zake. Kuokoka ni ufunuo ambao Roho wa Mungu huwa anajifunua kwa mtu kwamba kinachosemwa ni sahihi, wala usikatae, nenda. Roho Mtakatifu akashuka kwenye familia kwetu, akajifunua kwangu nikaona mwezi huu hapa, nikamwamini Yesu Kristo. Na Yesu alipokuwa ananichomoa kwenye familia, alishanipigia mahesabu kwamba tarehe leo huyu jamaa tafiti sana kusimama na kufundisha kwenye kanisa la Ikulu ya Feta. Yaani alishapiga mahesabu kwamba huyu jamaa atanifiti sana kwa tarehe ya leo.
Haleluya.
Praise the Lord. Yaani alishapiga mahesabu, alafu akakalkulate tena, akaona huyu jamaa atanifaa sana kuwa chombo changu Gombe. Yaani nikiweka kama pasta Gombe itakolea. Kwa nilipokuja kanisani nikakutana na moto wa uamsho. Moto wa uamsho ukafufua vilivyolala ndani, vikaibuka, ikaonekana huduma ya kichungaji ipo, ikaonekana huduma ya kiwalimu ipo. Yesu akaipaka mafuta, na ndio maana leo niko hapa. Anayefufua hivyo ni moto wa Roho Mtakatifu wa uamsho. Kama watu hawako kwenye uamsho hawawezi kufanya chochote. Msomaji, naomba soma polepole sasa yale mawazo ambayo mwandishi alijaribu kuyataja. Anasema kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, mwenye nini sio amefanya nini, twende kidogo kidogo. Mnaanzia mstari wa 4 nafikiri. 12:4 pale. Usiseke, utasoma kwa pause alafu naweka kidogo.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii.
Ikiwa hapa katikati yetu, maana yake anataka kusemaje? Katikati yetu hapa kuna huduma ya kinabii. Lakini kwa nini haionekani? Kwa sababu moto wa Roho Mtakatifu hakuna. Hivyo vipawa na hizo karama anayezipanda ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hakuna, Watu wanakuwa kimya, hawana cha kufanya. Kwa lugha nyepesi, Roho Mtakatifu tunaweza kusema yeye ndiye mwajiri kanisani, ndiye anayeajiri watu. Wewe utanifiti wapi? Wewe utafiti wapi? Wewe utakaa wapi? Sasa anasema kama wewe umepewa huduma ya kinabii, kaa kwenye nafasi yako sawa sawa ya kinabii. Wa pili nani?
Mstari wa 7, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha.
Asante. Unaona anazungumza hapa? Yaani hizo ndani ya kanisa. Anasema ikiwa kwenye huduma tuwemo katika huduma yetu. Huduma hizo zimegawanyika matawi mengi. Wako wengine hawawezi kufundisha hapa. Yaani hata yeye jua litoke huku likalale huku, mtu hawezi kufundisha. Lakini anaweza kutembelea waongofu wapya. Anaweza kusimamisha waliohubiriwa na mchungaji, akawatia nguvu, akasimama, akasonga mbele. Sasa hivyo vitu anayeviweka ni huyo anaitwa Roho Mtakatifu mahali penye uamsho. Ikiwa kufundisha, tukae katika kufundisha. Na mimi niko kwenye zamu hapa.
Amina.
Leo niko kwenye zamu. Ukiona jasho linanitoka usinishangae. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Kwa sababu najua lengo la Yesu kunileta hapa, hakunileta mimi kuimba. Mimi kuimba siwezi wapendwa. Naweza nikaimba nyimbo za pamoja, lakini ya peke yangu nikijaribu kutunga nyimbo, naanza kutunga, nikifika mwisho nimesahau nilikotunga. Nilikuwa sijui nini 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 nini, kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Namaliza kule mwishoni. Nilianzaje sasa? Yameshatoka. Kwa sababu sio huduma yangu hiyo. Sio kitu Mungu kaweka kwangu hicho. Lakini na mimi unilete leo kufundisha hapa, nataka lazima uelewe kwamba kwenye kufundisha Mungu ameniweka hapa nifundishe. Na ndio maana nimesimamia leo hapa tuweze kujifunza. Anasema mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Na ndio maana mwenzako, masomo yangu huwa sihitaji kujipendekeza kwa wale ninaowahubiri. Huwa nahitaji kutimiza wajibu wangu, aridhike mwenye kazi aliyenituma. Kwa hiyo nikitumia maneno magumu kwako, usiseme mchungaji hana hekima. Sihitaji kibali chako, nahitaji Bwana aridhike kwamba nilichopewa nimekifikisha kama kilivyo. Nafikiri nielewa. Sihitaji kibali chako. Yaani ugome kunipigia makofi, ugome kusema amina. Mimi nataka naangalia mheshimiwa anasemaje. Je, umetimiza kusudi lilokutuma? Na mimi nikishatimiza kusudi, moyo wangu unakuwa mwepesi, maana ule mzigo umetoka. Ningekuwa natafuta kibali, siwezi kuagusa maeneo. Nikihitaji kibali kwenu, siwezi kugusa dhambi. Maana wengi dhambi wanapenda wawe rafiki yao. Yaani anataka wepo kanisani lakini malaya. Nikitaka kibali kwako, siwezi kuhubiri dhambi. Nitawaambia mwana Mungu anajua wanadamu ni dhaifu. Ukiona nimezidiwa, nenda kajihifadhi huko kwa msichana mmoja au wavulana wawili huko. Lakini hiyo biashara sina. Nasema dhambi ni mbaya na watendao hiyo lazima watawaka moto. Lazima. Nataka kukwambiaje? Sihitaji kibali kwako. Nikitaka kibali kwako, siwezi kufundisha masomo ya utoaji. Maana ukianza kuhubiri mambo ya kutoa, unamleta shetani mzima mzima kanisani. Utashangaa watu wanaanza kukufunga kwa mapepo katika jina la Yesu. Yaani mhubiri anaanza kufungwa na kuwekwa chini katika jina la Yesu, nyamaza. Katika jina la Yesu, hama kwenye mada hiyo. Ukianza kufundisha mambo ya mafungu ya 10, sijui sadaka, sijui shukrani, sijui malimbuko. Yaani hapo unakuta watu wamebadilika usoni. Mimi sasa unapobadilika kama daktari mwaminifu. Daktari yote alienda shule vizuri, anapotibu mgonjwa wa jipu, huwa hamwangalii, huwa haangalii itikio la mgonjwa wake. Yeye anachojali kazi yake atimize vigezo. Jipu dawa yake lazima likamuliwe bila kujali atanena kwa lugha anapolia, atalia cha kwao, atalia Kizungu, atalia Kijerumani, lakini dawa ni moja, lazima likamuliwe litoke. Alafu huyu jamaa atanikubali kesho. Wakati wa kumkamua ataniona mimi shetani, lakini kesho amepona, utasikia dokta, kazi yako ni njema. Kwa hiyo na hapa ni hivyo. Ni kama daktari lazima niguse pia majibu. Masomo ya utoaji yana shida. Yesu ashuke hapa leo wapendwa. Halafu aseme jamani, nimewasamehe dhambi zote.
Mlizofanya siku zote za nyuma huko mpaka ulizofanya jana. Ila makatibu wa makanisa, simama hapa. Beba kitabu chako cha mafungu ya 10, zaka na sadaka. Waruhusu washirika wako kwenda mbinguni. Nimekupa go ahead. Kuingia mbinguni sawa sawa na uaminifu wao kwenye zaka zao. Kuna watu hapa lazima wimbo uimbe. Kwa heri ni ndugu. Yaani asamehe dhambi zote, apimie tu zaka hapo. Kuna watu mbingu watapishana nayo. Uongo mama nani? Usinamishe macho, ni kazi yetu. Kwani uongo? Maana kuna watu wako makanisani Januari mpaka Disemba hajui fungu la 10 linatolewaje. Haelewi zaka wanasimamaje kuitoa. Halafu bila aibu Jumapili mimi ni mtumishi wa nimeokoka, haleluya, amen. Hapana, mahali penye uamsho kunamfanya mtu kuwa tayari kufanya chochote kilichoagizwa na neno la Bwana. Walokole tuna shida kwenye utoaji. Hey, tuangalie ukweli usoni. Tujikaze. Tumewazidi wenzetu viwango vya kiroho. Kunena kwa lugha tumewazidi. Kutunga hotuba tumewazidi. Kuhubiri tumewazidi. Lakini kwenye utoaji Kwa nini tuandikie mate na kalamu ipo? Kwa nini tumtafute mtu ambaye? Jicheki mwenyewe hali yako vipi? Hatuna haja kutafuta walimu. Hatuna haja kutafuta watu wa kutukagua. Yaani jicheki mwenyewe. Wengi wetu ni wakulima hapo, lakini hakuna gunia la mahindi kanisani. Ushindwe shetani. Mimi sio shetani, ni mtumishi wa Mungu. Wala sitashindwa. Nataka niambie sitashindwa. Wengi wetu hapa ni wafugaji wazuri wa kuku, lakini hatujawahi kuona jogoo anatolewa sadaka eti ni shukurani, eti ni zaka, haipo. Usipepese macho, niangalie tu. Tugongane tu hapa. Wako watu hapa ni wafanyabiashara, wana maduka, lakini zaka yake ni 2000 January to December. Mwaka mmoja nimeenda kuhubiri Mwanza. Naenda Mwanza mara yangu ya kwanza kabisa. Nimefika Mwanza, nimetua. Nikakutana na mchungaji wangu aliyenipeleka kule, aliyeniita nikafanya huduma kwake. Amenipokea stand, tukaondoka tunakwenda nyumbani. Pa, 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 pa. Tumefika nyumbani, tumekaa. Mimi nikaja kwa mchungaji, nikaiachia, maana ndege wamechukua wamepeleka huko, tuko sebuleni pale. 1 2 3 4. La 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 la. Baadaye mchungaji akasema, mchungaji, tutaonana kesho. Wewe utabaki hapa. Kumbe sio kwake. Tutaonana kesho mchungaji, uwe huru, uwe na amani, tutakutana kesho. Sasa ndio mwenyeji wangu ameniweka, siwezi kushindana naye. Asante, Mungu akubariki mchungaji. Mchungaji akaondoka akaenda zake. Kumbe pale nipo ni kwa mshirika. Yule mshirika anasemaje? Mchungaji, mimi siwezi kuhubiri kama mnavyohubiri ninyi. Mimi siwezi kusema kama mnavyosema ninyi. Sasa wakati wameniambia kuna mchungaji anatoka Mbeya kuja kuhubiri huku, mimi niliambia kanisa, nilimwambia mchungaji, shughulika na mambo ya mkutano, lakini mambo ya chakula, mambo ya kulala, mambo ya kuoga maji, mambo sio ya kufanyaje, hayo ni kazi yangu mimi. Mimi nitakuwa miguu ya mhubiri, yeye akawe sauti, mimi niwe miguu. Na yule mama alijipanga. Mimi nimetoka Mbeya, nimejiandaa kisaikolojia, Mwanza na kwenda kula sangara. Nafika hapa nasema, mama, kuna sangara huku? Anasema, sikiza baba, nianzeje kuweka sangara mbele yako? Nikajua nimekosea kupeleka ujumbe. Nianzeje kuweka sangara mbele yako? Kumbe hawa sangara tunaochangamkia sisi Mbeya, kule Mwanza ni chakula cha makabwela. Yaani waliochoka ndio wanakula sangara. Akasema sangara siwezi kuweka kwako. Kwako nitaweka wale wanaitwa sato. Sato ndio samaki gani? Nashangaa. Kweli akaenda pale, maana ziwa liko pale pale mjini. Alikuja yule mama na kafriza. Amejaza hayo masato hapo. Akaenda kununua mafuta lita 20. Anawachoma kwenye mafuta hapo nje. Na mimi nikasema sasa kiu ya samaki wa kule Mbeya Huku lazima iishi. Sasa ni mama ameandaa ile wale samaki wake. Usiku nikala, nilipokwenda kulala usiku Roho Mtakatifu akaniambia, dogo, huku sio mbele. Hii ni Mwanza ya Wasukuma. Kuanzia kesho mpaka Jumapili utakuwa na mlo huu. Hao sato waache kama walivyo. Ili mambo yaonekane. Yaani hao sato paki pembeni. Na kwa kuwa na mwenzako naongozwa na Roho, na ninajua pia kutii sauti ya Roho, nikasema hata kama mwili unataka, wewe sato potelea mbali, nitakaa miguuni pa Bwana hapa, nione hatima yake itatokeaje. Bwana akanizuilia, lakini nataka kupenyeza wazo gani? Yule mama uone namna ambavyo alikubali kugharamia. Yeye alijitambua hawezi kuhubiri kama mchungaji wake, hawezi kufundisha kama mchungaji wake, lakini kwa kuwa yuko kwenye mwendo wa kiuamsho akakaa kwenye nafasi yake kwamba siwezi kuhubiri, lakini naweza kutegemeza wahubiri wa injili wakaenda, naweza kulisha wahubiri kazi kaenda. Nataka kusemaje? Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani anahuisha huduma. Mtu anajitambua, kazi yangu mimi ni hii. Wewe kazi yako ni nini hapa kanisani? Wako watu hapa hawajui hata tambala, hata ufagio wa kufagilia ndani unakaa wapi kwa kanisa hili. Yaani tangu limejengwa haelewi ufagio wa kufagilia hapa unakaa wapi. Yeye kila siku anakuja hapa saa 5 Jumapili. Ndio na nani yake na pima joto yake. Pat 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 pat. Akifika kwenye siti, Shemas, nini hii? Nini hii Shemas? Nikuulize swali. Aliyekufanya wewe kuwa bosi hapa nani? Aliyekufanya wewe Yesu hapa nani? Mwenye haki ya kufanya hivi ni Yesu peke yake. Sisi wote tuko hapa ni watenda kazi shambani mwa Bwana. Kila mtu kuna nafasi yake atakiwa kae. Nataka kusemaje wapendwa, kwamba mahali penye kusudi la uamsho ni kufufua huduma zetu. Mwenye kuimba kae kwenye nafasi yake. Mungu akubariki dada. Mimi siwezi kuimba kama wewe. Yaani hata ukiimba wewe useme rudia, yaani niwe na kopi unachoimba. Siwezi. Mungu amekuleta hapo ufanye nini? Najua huwezi kuhubiri ni kweli, lakini kupiga deki kanisa unaweza. Lakini kutoa fedha unaweza. Lakini kutembelea washirika unaweza. Ni kuhuishwa upya kwa huduma na vipawa vyetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, lakini kuna andiko amesoma, mwenye kusimamia kwa bidii. Mchungaji anapofoka, mnapokwenda mrama, hajatenda dhambi hata kidogo. Yuko katika zamu. Maana tunaambiwaje? Mwenye kusimamia kwa. Unafahamu dhambi ya Eli ilikuwa ni nini? Eli hakuwahi kuzini. Si mnamkumbuka yule kuhani Eli? Kuhani Eli hajawahi kuzini. Kuhani Eli hajawahi kunywa pombe. Kuhani Eli hajawahi kusema uongo. Lakini walishindana na Mungu. Kushindana kwao ilikuwaje? Eli ni baba wa familia. Watoto wake wanakwenda ndivyo sivyo. Eli kama baba akawa na waonyaji. Wanangu, nimesikia tabia zenu sio nzuri. Msifanye hivyo wanangu. Sawa? Msifanye hivyo wanangu. Jamani, hajafikisha ujumbe. Ujumbe si umefika? Lakini Mungu anamwambiaje? Mungu anashindana na Eli kwa sababu staili aliyopelekea ujumbe Eli haikuenda sauti kama ya mtu mwenye mamlaka. Amesema kwa unyonge, hakusimamia nafasi yake kama baba. Mungu anamwambia Eli, nimekukataa usiwe kuhani kwa sababu ya uzembe wa kutosimamia. Na mimi kama kiongozi lazima nisimamie. Mwenyekiti wa kwaya, ukiagiza sale hakikisha unasimamia inatokea sale. Maana ukisimamia kwa udhaifu, Biblia inakunyoshia kidole. Mwenye kusimamia kwa bidii. Nikuongeze jambo jingine. Kusudi jingine la uamsho tunasema ni kumfanya kila mtu kusimama katika zamu yake. Kusudi la uamsho ni kumfanya kila mtu kusimama katika zamu yake. Bila uamsho, wapendwa, watu mambo huenda mrama. Habakuki 2:1, nisaidie kusoma. Habakuki 2:1. Soma 2:1 kwa Habakuki. Alafu mtu mwingine utakuwa unaandika, unaandaa kitabu cha Nehemia ile sura 13 mstari wa 10 na wa 14.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Asante sana. Naomba niangalie hapa. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Maanake kuna zamu za watu mbalimbali.
Kuna zamu za watu wengi. Na mimi nimesema kusudi la uamsho ni kufanya kila mtu asimame kwenye zamu yake. Kanisa kama haliko kwenye uamsho, nataka nikwambie mambo huenda zigzag. Mambo huenda mgongano. Tunasikia migongano kwenye makanisa. Ukifuatilia kuna watu wamehama nafasi. Yaani tunasikia taarifa kuna makanisa kuna migongano. Yaani mchungaji haelewani na wazee, wazee na washirika, washirika sijui na nani. Yaani mle ndani ni kama lugha gongana. Ukifuatilia kwa makini, kwa darubini ya kimungu, utagundua kuna watu hawajakaa kwenye nafasi zao.